Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Suleiman Jafo amefungua rasmi maonyesho ya kibiashara ya Afrika Mashariki yaliyofanyika Septemba 10 katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza. Maonyesho hayo ambayo hufanyika kila mwaka yanatarajiwa kufika kilele ifikapo Septemba 15 mwaka huu 2024. Akizungumza na wafanyabiashara waliojitokeza katika maonyesho hayo, amegusia mambo mbalimbali ikiwemo jinsi ambavyo biashara imegeuka kuwa kimbilio la vijana wengi waliomaliza chuo na kukosa ajira.
Leo nimefurahi sana katika kupita kwa muda mfupi, nimeshuhudia biashara bora na nzuri, bidhaa zinazozalishwa ndani ya nchi na zile nje ya nchi, lakini zikitafuta masoko, wateja waje kununua kwa ajili ya kuweza kuzitumia. Nimefurahi kuona kina mama na vijana ambao wamejikita katika maeneo mbalimbali ya kibiashara. Hii inatupa matumaini kwamba watu wako kazini kwa lengo la kujenga uchumi wa nchi yetu na uchumi wa nchi zetu zinazotengeneza katika Afrika ya Mashariki. Niwashukuru na kuwapongeza wafanyabiashara waliotoka nje ya nchi, wale wa Uganda, wale wa Burundi. Nimepitia bidhaa zile. Mmejikusuru, mmefanya kazi kubwa sana. Ukiangalia biashara ambazo zinalenga utunzaji wa mazingira, hakika biashara zile kupendeza. Na hili mwenyekiti na makamu wa rais, angalieni jinsi gani maonyesho kama haya ndani ya siku hizi 10, tokea tarehe 6 mpaka tarehe 15, muda wa siku 10, ikiwezekana tujengeane uwezo wa kufanya negotiation na partnership, kwamba ikiwezekana mfanyabiashara aliyotoka Burundi, mfanyabiashara aliyotoka Uganda, biashara zake zikifika hapa, tengenezeni mazingira ya kutengeneza partnership iliyokuwa nzuri. Biashara hizo sio sasa wabebe katika malori kuzirudisha Uganda na Burundi. Tufanye utaratibu mzuri wa jinsi gani wafanyabiashara hawa wanaweza wakashirikiana kuona jinsi gani biashara hizo wakaingia mikataba vizuri, zingine zikabaki hapa, zitakazobaki ambazo zitakuwa hazijauzwa ziendelee kuuzwa. Wale watakaorudi kule Burundi, wale watakaorudi kule Uganda warudi na mikono yao kutafuta biashara nyingine kwa ajili ya maonyesho mengine. Huu ndio utaratibu mzuri wa kibiashara. Tukifanya hivi, tutaleta ushirikiano mkubwa na maonyesho haya yatakuwa mazuri zaidi. Ninafahamu kuna wateja wengi sana wa kutumia hizi bidhaa, lakini inawezekana wengine hawafahamu. Kupitia maonyesho haya ndio fursa nzuri ya kutangaza biashara hizi. Niwapongeze vyombo vya habari ambao mmekuwa mstari wa mbele kutangaza maonyesho haya, wale wanaopeleka live moja kwa moja kama Inland FM na wengine, wale wa television, wale wa blogs. Tumeona kwamba jinsi gani maeneo mbalimbali watu wanapata taarifa, viwanda mafurahisha, viwanja mafurahisha, maonyesho haya biashara yakiendelea. Na hii maana yake ni nini? Inawavutia wengi kuona jambo hili limekuwa na ukubwa kiasi gani. Katika hili nafahamu maonyesho haya ni maonyesho ya kikanda. Sasa makamu wa rais mwenye ara ndogo, nafahamu maonyesho haya kuna yeye inafanya maonyesho ya kitaifa. Badala haya ya kikanda, nataka nione TCCIA ikifanya maonyesho ya kitaifa. Lengo kubwa ni kwamba lazima tuongeze network za wafanyabiashara ili mradi nchi yetu izidi kusonga mbele. Katika maonyesho haya ni fursa. Kwa mfano, leo hii mtu katika maonyesho anaenda anakuta TRA, anaweza akasajili chini namba yake na utaratibu wa kibiashara kupitia maonyesho haya. Lakini maonyesho haya ataenda BRELA, atapata utaratibu wa usajili wa makampuni kupitia maonyesho haya. Maonyesho haya yanaenda TBS, swala zima la ubora, uzingatiaji wa ubora na usajili wa biashara yake iwe katika ubora. Lakini akienda TPA anaona jinsi gani maonyesho haya kupitia, anapata taarifa za uwekezaji mkubwa unaoendelea katika sehemu zetu za bahari na maziwa, ambayo inasaidia usalama facilitation ya biashara. Maonyesho haya ataenda TFDA, atapata hata jinsi usajili wa kiwanda chake cha madawa, hata jinsi uratibu vizuri wa madawa na wengine, lakini kupitia taasisi mbalimbali. Maonyesho haya yana faida kubwa sana kwa Watanzania na watu sio Watanzania, hana hasa katika kufanya biashara, kuzirasimisha ziende kwa kasi na kupata masoko katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mimi matarajio yangu makubwa TCCIA sasa, jipangeni, fanyeni maonyesho ya kibiashara ya kitaifa ambayo nyinyi mtaona namna gani bora ya kuyafanya hayo, na viwanja vipo. Na nyinyi kazi ya kitaifa pale Dodoma, Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya uwekezaji mkubwa katika kile kiwanda cha Nane Nane. Inawezekana kwa maonyesho yenu mkachukua portion ndogo tu mkafanya maonyesho yenu pale Dodoma. Lakini hata katika viwanja vya Sabasaba wakati wa off season, wakati ambapo Sabasaba haipo, Mnaweza mkaratibu kwa kitaifa mkafanya maonyesho haya. Tunataka biashara, watu wapate taarifa za kibiashara. Katika hili tuna kila sababu kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi chake unaona jinsi gani ameweza kutanua wigo wa kibiashara. Juzi juzi tulikuwa kule Washington DC katika biashara soko la AGOA, ambao wafanyabiashara wa Tanzania wanapata fursa kwenda kuuza bidhaa Marekani. Na katika hili tunaenda vizuri, lakini nimewaeleza wenzenu ambao wanafanya biashara kule kwamba tuongeze juhudi. Mauzo yetu bado, export yetu ni wastani wa dola milioni 85 ukilinganisha na nchi zingine. Kwa hiyo ina maana kwamba tuna kazi kubwa ya kutumia hayo masoko. Lakini tuna fursa kubwa soko la Afrika Mashariki, miongoni mwayo ni hizi biashara zinazoendelea. Lakini tuna fursa sisi wa Tanzania soko la SADC. Kupitia maonyesho haya tunapata taarifa mbalimbali ya masoko, na kupitia wizara yetu ya viwanda na biashara, naomba niwahakikishie kwamba hivi karibuni tumezindua sera mpya ya biashara toleo ya mwaka 2023. Lengo lake kubwa ni kuhakikisha Watanzania na wafanyabiashara wengine waweze kupata fursa ya uwekezaji na kufanya biashara katika maeneo mengine, masoko mbalimbali, soko la Ulaya. Juzi juzi Mheshimiwa Rais nakumbuka alikuwa kule China. Soko la China ambao kuna fursa kubwa wafanyabiashara wa Tanzania wakiwemo na wenzao wale wa Afrika na Watanzania kwa ujumla wamepewa exemption ya kuingiza biashara katika soko la China, ambayo hii ni fursa kubwa sana kwa Watanzania kwa ajili ya kujenga uchumi wetu. Niwapongeze sana TCCIA kwa sababu nyinyi mnafanya integration ya taasisi zote. Kilimo. Leo hii tunazungumza swala zima usafirishaji wa maparachichi nchini Tanzania kupeleka nchi zingine za nje, ambapo biashara hii imekuwa biashara kubwa na mazao mengine ya biashara. Lakini swala zima ku export hata mazao, swala la mahindi. Hivi karibuni mnakumbuka tumepata soko la Zambia. Lengo kubwa ni kwamba kuongeza urari wa kibiashara katika nchi yetu. Na hili ni kubwa, na hasa kuangalia jinsi gani serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inaweka mazingira wezeshi ya kuhakikisha kwamba biashara zinaenda vizuri. Na hili ndio maana hivi karibuni mnaona nimesikia swala zima changamoto za kodi. Ndio maana Daktari Samia Suluhu Hassan ametengeneza timu maalum ya rais kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inafanya kufanya ufuatiliaji changamoto za kodi. Kwa hiyo hili mwenyekiti, kwa hoja uliyozungumza hapa, tayari Daktari Samia Suluhu Hassan ameifanyia kazi na timu ile inaendelea kuboresha, kuangalia, kusikiliza kwanza wadau, maeneo gani yana changamoto kubwa na jinsi gani kuweza kuyaboresha. Imani yetu kubwa, baada ya timu ile ikishamaliza majukumu yake, tutapata suluhisho katika baadhi ya maeneo mbalimbali ambayo yameonekana ni changamoto yanapaswa kuboresha kwa ajili katika upande wa swala la kodi. Lakini ndugu zangu, naomba niwaambie, serikali kwa kuhakikisha inafanya mazingira wezeshi, ndio maana imefanya uwekezaji mkubwa na hasa katika miundombinu. Lengo kubwa biashara iende vizuri. Jambo la kwanza, leo hii serikali yetu imeamua kufanya investment kubwa katika sekta ya kilimo. Haijawahi kutokea. Tukifanya rekodi reference ya uwekezaji katika sekta ya kilimo mwaka 2021, bajeti ya kilimo ilikuwa sawa sawa na wastani wa shilingi bilioni 294. Lakini sasa hivi imepanda kupanda kila mwaka. Bajeti ya mwaka wa fedha 2024 2025 imefika shilingi trilioni 1.2. Piga makofi tafadhali. Kutoka bilioni 294 mpaka shilingi trilioni 1.4 ni uwekezaji mkubwa. Na hii imejielekeza katika swala zima kilimo cha umwagiliaji, yapatikane mazao, watu wafanye biashara. Kwa lengo kubwa ni kwamba changamoto ya kilimo cha kutumia mvua imekuwa ni kubwa, na hasa wakati mwingine majira yanapobadilika. Lakini uwekezaji mwingine katika sekta ya miundombinu, na hasa miundombinu ya barabara. Serikali ya awamu ya sita imeendeleza juhudi kubwa ya kuenga ujenzi wa miundombinu ya barabara. Lengo kubwa wafanyabiashara waweze kusafirisha biashara zao vizuri. Na hapa mkoani wa Mwanza niwapongeze sana. Daraja la kihistoria, daraja kubwa Kigongo Busisi, Magufuli Bridge linajengwa hapa. Piga makofi tafadhali. Haya yote yanatengenezwa ni kwa ajili kurahisisha. Leo ndugu yangu akitoka Burundi, kama dadangu pale wa Burundi. Dada wa Burundi simama kwanza nikuone tena. Pande la mama, piga makofi. Akija hapa hapati shida. Hongera sana kutoka Burundi. Kwa hiyo tunafanya uwekezaji mkubwa kutengeneza hizi barabara maeneo mbalimbali. Lengo kubwa mtu akitoka hapa aweze kusafiri haraka afike Burundi, afike Uganda. Na hii kazi hii inafanyika nchi nzima. Leo hii tunamalizia connection ya mwisho tu ya mkoa wa mwisho, mkoa wa Kigoma. Kuiunganisha Nyakanazi, Kakonko, Kibondo, Kasulu mpaka kule Kigoma mjini. Na ile ya kutoka Tanganyika kuja mpaka Uvinza kwenda Kigoma mjini. Lengo kubwa maeneo haya, maana tunaweza kukamilisha mikoa yote itaunganishwa kwa upande wa barabara za lami. Lengo kubwa ni kurahisisha biashara zifanyike vizuri.
Lakini kumbukeni katika upande wa barabara, leo hii ujenzi wa madaraja kama nilivyosema, madaraja haya lengo lake kubwa ni kuhakikisha biashara ifanyike kwa haraka na vile vile kuboresha barabara za ndani ya miji yetu, kufanya beautification. Na nyie Mwanza hapa na Ilemela mna bahati sana. Mlikao mlikuwa na mradi wa UGLSP wa mwanzo, sasa mnakuja na mradi wa TACTIC, na hili mkuu wa wilaya niwapongeze sana. Ilemela, Nyamagana na wilaya za miji zinaenda kuboreka. Maana nini? Maeneo yakiwa mazuri, biashara zinarahisishwa vizuri. Eneo lingine ni sekta ya usafiri wa anga. Katika biashara tunaposhiriki upande wa Afrika Mashariki, lengo letu ni kwamba lazima anga tuweze kusafiri vizuri katika biashara ya anga. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo hii tumeshafikisha ndege 15 ambao ni kasi kubwa sana kuhakikisha watu wafanye biashara waweze kufanya biashara kusafiri kwa haraka zaidi. Lakini hivi karibuni serikali inaendelea kufanya uwekezaji mkubwa wa mradi wetu wa treni ya umeme ambayo sasa hivi imeshafika pale Dodoma, na uwekezaji mkubwa unaendelea, kandarasi inaendelea kutoka Dodoma mpaka inapoenda mpaka Tabora, kutoka Makutopora basi mpaka Tabora, lakini kutoka Tabora mpaka Isaka na kutoka Isaka mpaka hapa Mwanza, na ile connection nyingine inaenda mpaka kule Kigoma. Mradi huu maana yake unapokamilika unasaidia kurahisisha shughuli ya ufanyaji wa biashara. Ndugu zangu wafanyabiashara wa Mwanza, wa Tanzania, lakini wa Uganda na wa Burundi mliokuwepo hapa, dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunafanya mazingira yote yawe wezeshi, kwa lengo kubwa ni kwamba wafanyabiashara waweze kushiriki vizuri. Nimefurahi sana na hasa taasisi zetu za serikali nilipoziona hapa. Nimeona taasisi hizi zinawasaidia wafanyabiashara, na ndugu zangu endeleeni kufanya hivyo taasisi za serikali. Nimesema mara kadhaa, sisi tusiwe kikwazo, sisi tuwe facilitators, wawezeshaji wa biashara ziweze kwenda, mtu asikwame. Nimesema kwa wenzenu wengine huko zamani, mtaalamu mwingine kazi yake ni kutafuta kanuni au sheria ipi inaokwamisha, sio ipi ina unlock, ipi inaokwamisha. Anamwambia mfanyabiashara hapa haiwezekani. Sio kutafuta kanuni ambayo inasaidia, anatafuta kanuni inayokwamisha jambo lisiendelee. Naomba ndugu zangu watumishi wa serikali, tuhame katika utamaduni wa mwanzo wa kukwamisha, tuwe facilitators, biashara ziende vizuri. Na hili kwa upande wa taasisi inayosimamia TBS, BRELA, FCC, kazi yetu kubwa ni kwamba tufanye uboreshaji wa wafanyabiashara waweze kuenjoy nchi yao na wale wengine wa jirani katika kufanya uwekezaji mkubwa. Lakini pongeze sana uwekezaji mkubwa unaoendelea katika swala zima upande wa bandari. Wataalamu wa bandari hapa wametueleza uwekezaji mkubwa wa bandari ya Kemondo, Bukoba na maeneo mengine. Lakini uwekezaji mkubwa unaofanyika katika bandari ya Dar es Salaam. Mizigo iliyokuwa inakaa zaidi ya mwezi mmoja sasa katika waiting pale, sasa hivi wastani wa siku 5. Lakini pale bandarini ushushaji wa mizigo ship to offshore ilikuwa karibuni siku 7 meli ya container. Sasa hivi siku 3 mpaka siku 4. Maboresho makubwa yanaendelea. Wengine wanasema mbona mizigo inachelewa? Ni kwa sababu sasa hivi congestion imekuwa kubwa, meli nyingi zinaingia, kwa hiyo ziko kwenye foleni. Lakini efficiency ukienda pale bandarini, jana nilikuwa pale bandarini, mapinduzi makubwa sana. Ndugu zangu wa bandari, bandari ndio lango la biashara nchi yetu. Hakikisheni kwamba tunachakata vizuri kuhakikisha kwamba bandari zetu na maeneo za viwanja vya ndege na wale upande wa ndege tutoe huduma nzuri, hospitality ya hali ya juu. Mtu akija asipate frustration katika mipaka yetu. Nimesikia upande wa mipakani kwa wafanyabiashara wanaovuka mipaka, wenzetu wa TRA, imeonekana kwamba mtu akivuka watu wa boda imekuwa ni changamoto kubwa. Ndugu zangu, nimesema kwamba tuwe facilitators, tuwezeshe biashara zetu. Imani yangu kubwa watu wa TRA na wengine waliokuwa mipakani tutasaidia swala zima la biashara hizi, hasa wafanyabiashara hawa tuliokuwa nao waweze kushiriki vizuri katika maeneo haya ya biashara kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi wetu unaenda mbele. Ndugu zangu, dhamira ya serikali, nimesikia habari ya blueprint. Dhamira ya serikali kuondoa vikwazo vyote. Na hili lipo kwa ndugu yangu Profesa Kitila Mkumbo, blueprint, na tunashirikiana kwa pamoja. Na yale yote ambayo yanaonekana bado hayajafanywa kazi, tutaendelea kuyafanyia kazi. Lakini serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan dhamira yake kubwa ni kuhakikisha kwamba kila jambo liende vizuri ili mradi wa Tanzania waweze kuenjoy katika upande wa uwekezaji. Ndugu zangu, tufahamu ya kwamba nchi yetu hivi sasa takwimu zinatueleza mwaka 2021 vijana waliomaliza vyuo vikuu walikuwa takriban 47,000. Mwaka 2022 waliongezeka karibuni 50,000 na mwaka 2023 walifika 64,000. Na mwaka huu ina maana projection tutafika karibuni 69,000 mpaka 70,000.
Maana yake ni nini? Tuna vijana wengi wanaomaliza vyuo vikuu na vyuo vya kati. Vijana hawa ni serikali itaajiri, lakini haiwezi kuajiri watu wote. Maana yake sehemu kubwa sana ya kuchukua vijana ni upande wa biashara na upande wa viwanda. Ndio maana serikali tumejiwekeza kwa jinsi gani sasa hivi tutafanya mchakato wa kuweka mazingira uwezeshi wafanya biashara, vijana waingie katika biashara, lakini wengine sio lazima kuchochea uchumi wa viwanda. Ndio maana hivi karibuni tumetoa maelekezo ya ujenzi wa viwanda kwamba kila mkoa sasa uwe na target kwa mwaka kujenga viwanda vikubwa vitatu, viwanda vya kati vitano, viwanda vidogo 20 na vidogo kabisa 30. Maeneo haya, mpango huu maana yake utaweza kuajiri watumishi 183,000 kwa mwaka. Hata tukipata target ya half, nusu yake, maana yake tunaweza kuabsorb vijana watoto au vijana wetu wanaotoka vyuo vikuu na vyuo vya kati. Hili ndugu zangu linataka ushirikiano wa pamoja, hasa wadau, kuhakikisha jinsi gani kwa pamoja sisi serikali tunaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya kufanya uwekezaji. Na katika hili ndio maana nimesema taasisi zetu BRELA, lango kuu la kuingiza biashara ya usajili, tengenezeni mazingira rahisi na mazingira rafiki zaidi kwa ajili ya wafanyabiashara waweze kusajili makampuni yao. Niwapongeze sana BRELA. Mwanzo kipindi cha nyuma usajili wa kampuni ulikuwa unachukua mwezi mmoja, miezi miwili, leo hii ndani ya siku 3. Hongereni sana BRELA. Hii kazi kubwa ni kazi ya mfano. So lazima kutenga maeneo ya uwekezaji na hasa upande wa viwanda na upande wa biashara. Tutengeneze masoko ya kuuza biashara za jumla, wale ambao wanatoka nje, nchi za nje wakija kufuata mazao mbalimbali ya kilimo wayakute katika soko, sio mtu wa nje kwenda shambani kupata biashara shambani. Hili na imani mikoa yote tukijitenga vizuri, hasa mikoa ya mipakani, kwa mfano mkoa wa Mwanza na mkoa wa Mara, mkoa wa Arusha, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Kigoma na mkoa wa Kagera. Maeneo haya tukiweka maeneo maalumu ya masoko, Watanzania wataenda mashambani, watatoa mazao mashambani kwa wakulima, wataleta masokoni. Watu wa nje watakuja kununua biashara moja kwa moja masokoni, na hiyo manake unafanya uchumi unazunguka ndani ya nchi. Imani yangu kubwa, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na mamlaka ya serikali za mitaa, tutaangalia fursa hiyo ya kutengeneza mazingira mazuri ya uchumi katika nchi yetu.